Chama cha KNUT kimesuta tume ya kuajiri walimu hapa nchini kwa kucheza shere swala la nyongeza ya mshahara ya walimu. Na kinachotamausha chama cha KNUT ni jinsi mkutano uliotarajiwa kuandaliwa Jumatatu baina ya wanachama wa kamati iliyobuniwa kushughulikia mzozo huo ulivyofutiliwa mbali bila sababu zozote. Chama cha KNUT kimedai kuwa ni kejeli kwa tume ya TSC kuwateua maafisa wa ngazi ya chini kushughulikia swala linalohusu mishahara ya walimu. Hatua ya tume ya TSC ya kufutilia mbali mkutano huo inadhihirisha kutojali kwake kusuluhisha mzozo huo.
We are quite disheartened by the way Teacher Service Commission is behaving. In as much as Teacher Service Commission is an autonomy, it is autonomous, it is an independent commission. I think this is the high time that we should call for a review of some kind so that Teacher Service Commission can be answerable to someone.
Na kutokana na hatua hiyo, chama cha KNUT kimewasilisha barua kwa Wizara ya Leba kuitaka iingilie kati, huku kikitoa makataa ya siku 7 kwa tume ya TSC kuratibu mustakabali wa kutekeleza nyongeza ya mshahara ya walimu, la sivyo kitaandaa mgomo wa walimu. Chama cha KNUT kimeitaka Wizara ya Leba kuchukua hatua, kwani mnamo Septemba mwaka jana mahakama ya kutatua mizozo ya ajira iliahirisha mgomo wa walimu kwa siku 90 kutoa fursa ya mashauriano, na sasa muda huo tayari umekamilika. Wakati huo huo, chama hicho kimesema kitawaondoa wanachama wake kwenye kamati iliyobuniwa kusuluhisha mzozo huo. Lakini taarifa kutoka kwa tume ya TSC imekanusha madai ya chama cha KNUT kuhusu kusambaratika kwa mashauriano hayo na kudumisha kwamba mambo yangali shwari. Badala yake, tume ya TSC imekashifu katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion kwa kuzua hisia miongoni mwa walimu kwa kuangazia masuala hayo kwenye vyombo vya habari kinyume cha kanuni zilizowekwa.